Daudi alisema, tazama jinsi inavyopendeza watu kukaa pamoja kusikiliza neno la Mungu na kusikia nini Mungu anazungumza.
That is what David said. See how it looks very good? People to sit together to hear the word of God and hear what the word is saying.
Mungu anazungumza katika njia mbalimbali.
The Lord talks about many things through different ways.
Mungu anazungumza katika njia mbalimbali.
The Lord talks in different ways.
Anaweza kuwa akazungumza nao kwa hili na mwingine akazungumza naye kwa hili.
He might talk to you in this way and a different person a different way.
Ndivyo Mungu anazungumza, lakini yote ni ya Mungu.
That's how the Lord talks. But that is all from God.
Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025.
Today is the 28th of the 11th, 12th month, 2025.
Najua tunasalia siku tatu,
I know we are waiting for 3 days.
ni kama mbili na nusu niseme, ili tumalize mwaka huu wa 2025.
It's 2.5. So we can finish this year of 2025.
Kuna wengine wanaanza kuaga.
There are others, they start to say goodbye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Mungu anatenda makuu.
Amen. Because God does good work.
Na ikiwa tunakuwa kwa tarehe hii ya kumalizia mwaka, na nimekusudia ili kwamba tuzungumze neno hili.
If we're on this day to finish the year, I have made so that we can talk about this word.
Nilipochukua Biblia nikaanza kupekua maneno, tuangalie nini Mungu atazungumza nasi kwa siku ya leo.
Take your Bible, start to read the words. Let's see what the Lord will talk with us for the day of today.
Basi neno hili likaja, maana katika Biblia mna maneno mengi, lakini kwa siku ya leo Roho Mtakatifu azungumze nawe kupitia hili neno ambalo utakwenda kulizungumza hapa.
This word came. For in the Bible there are many words. But the day of today, the Holy Spirit talk to you through this word that we're going to talk here.
Chukua kitabu chako
Take your Bible,
usome neno la Mungu.
read the word of God.
Tunaangalia Timotheo wa pili
Read the book of 2 Timothy,
mlango wake wa 4
chapter 4.
verse ya 7 hadi 8. Timotheo wa pili mlango wa 4
2 Timothy, chapter 4, verse 7.
verse ya 7 hadi verse ya 8. Hizo verse mbili zitatusaidia kwa mafundisho ya leo.
Just 2 verses. Let us read.
Okay, soma sasa.
The Bible says, 2 Timothy chapter 4, verse 7 to 8 says, I fought the good fight, I finished the race, I have kept the faith. 8. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award me on that day. I will not, and not only to me, but all those who longed and his appearing. Amen.
Amen. Biblia inasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
The Bible says this.
8 nasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenyewe, Bwana mhukumu mwenye haki atanipa ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen.
Amen.
Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Paulo.
These are the news of our servant of God, Paul.
Anamwandikia Timotheo.
He writes to Timothy.
Alimpenda sana na akaona amwandikie mambo haya kumwambia jinsi alivyoenenda yeye.
He loved him very much. And he saw he should write him these words to tell him how he has seen things.
Na nasi kama tunakuwa kwenye ukingo kumaliza mwaka, neno hili likusaidie ili kwamba ujue namna gani utasimama, namna gani utajua kufanya yaliyo mazuri.
And us, if we're at the place of finishing the year, this word should help you so you can know how you're going to stand, how you know to do the good things.
Nina neno ambalo tutazungumza na kwa siku ya leo, neno ambalo linasema hivi, kumaliza vizuri.
I have a word that we're going to talk about for the day of today. The word says to finish well.
Ni kaneno kadogo tu ambalo nasema kumaliza vizuri.
It's a very short word. It says to finish well. It might be there are others finishing bad
Inawezekana kuna wengine wanamaliza vibaya na kuna wengine wanamaliza vizuri, lakini tuone kumaliza vizuri.
and others are finishing good. But let us see finishing good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory to God.
Kumaliza vizuri.
To finish well.
Kumaliza vizuri ni kufanikisha mipango yako ambayo ulikuwa unaipanga kwamba utafikia hiki na hiki, na ukakifikiria kile kitu.
To finish well is to succeed your plans that you had planned, that you will reach this and this, and you reach that thing.
Inawezekana kwa sababu ulikipata utasema kweli Nimepigana vizuri na nikamaliza vizuri, kwa sababu umefikia majibu yako vizuri.
It might be because you got it, You will say, truly I fought well and I finished well, because you reached your answers.
Na kumaliza vizuri ni kupenda kile kitu ambacho ulitarajia kukiona na Mungu akakusaidia kuweza kukiona kile kitu.
To finish well, it is to love that thing that you plan to see, and the Lord helped you to see that thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Hiyo ndio tunasema kupenda au tunasema kumaliza vizuri.
That is what we say to love, or to finish well.
Neno la Mungu linasema hivi, Paulo anasema hivi, maana tukiangalia historia ya Paulo, Paulo alikuwa Mrumi na pia Paulo alikuwa Mwebrania, yaani alikuwa Mwisraeli na tena alikuwa Mrumi, alikuwa na nationality mbili.
The Word of God says this. Paul says this. For if you look at the story of Paul, Paul was in the Romans, and Paul was in the Abrahams as well, was in Israel, and was in the Romans as well. They had two nationalities.
Na huyu Paulo akasema maneno haya baada ya kuona jinsi Mungu alivyomkutana naye, jinsi Mungu alivyomuokoa.
And this Paul said these words after seeing what the Lord found him. The Lord saved him.
Paulo akatumikia Mungu.
Paul worked for God.
Paulo akapita katika mambo mengi.
Paul went through many challenges.
Yawezekana kama vile na wewe unavyopitia mambo mengi au ulivyopitia mambo mengi katika mwaka mzima, ulikutana na vitu vingi kama hivi Paulo alivyovikuta naye akasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
It might be as you go through many challenges, or within the whole year, you found many things. As Paul saw them himself, he said this: I have fought those good fights.
nimepigana vita, lakini katika hivi vita akasema mwendo nimeumaliza, na baada ya kumaliza mwendo wangu kinachosalia ni kupokea tunzo, kupokea taji, kupokea malipo yale ambayo niliyofanyia kazi, ambayo Bwana mhukumu, ambapo atakapowahukumu watu wengine, nami atanipatia yale ambayo nifaa mimi.
I have fought the fights. But along with that, go, I have finished it. And after finishing my race, everything that is must, it is to receive the healing, to receive the needs, is to receive the wealth. Everything that all those who did the work, that the Lord who will save other people also, who will give me that is must for me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the word of God be saved.
Ndivyo Paulo alikwenda kusema.
That is what Paul said.
Na katika haya akasema kumaliza limaliza vizuri.
And along with this, to finish, he finished well.
Sababu mtu akishafikia kusema kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, nikafanya hivi, sema basi nipokee taji sababu nimefanya kazi.
I have done this, I have done this, I have done this. Finish. And receive your needs, for you have done your work.
Inawezekana mtu anaweza akafanya kazi, aidha kazi mbaya, aidha kazi nzuri, atapokea malipo.
It might be someone might do a work, a bad job or a good job, they will receive.
Amen, amen.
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 Lakini Paulo anasema nimefanya vita, anasema vita vilivyo vizuri, na mwendo wangu nimeufikisha vizuri, na ndiyo maana nitapokea taji, maana nimefanya vilivyo vizuri.
But Paul says, I have done fight. I have fought the good fight. And my ways I have finished as well. And that is why I will receive my lead. For I have done what is good.
Kufanya vizuri na kufanya vibaya.
To do good and to do bad.
Unapofanya vibaya utapokea matunzo mabaya,
You do your bad, you receive bad results.
na ukifanya vizuri utapokea matunzo mazuri.
And if you do good, and you receive your good results.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we're together.
Amen, amen.
Amen.
Ndio hivyo inakuwa katika dunia.
That is how it is in this world.
Lakini jitahidi ufanye vilivyo vizuri.
But try your best. Do what is good.
Mfano mdogo tu.
A short example.
Kwa huu mwezi
During this month,
kunaandaliwa cup ya African Cup.
there is a preparation of the African Cup.
Wachezaji wako wanacheza.
Our players are playing.
Kongo anacheza na Senegal, Zimbabwe anacheza na nyingine nchi, Nigeria anacheza na nyingine nchi.
Congo is playing Senegal. Zimbabwe is playing another country. Nigeria is playing with another country.
Sasa wameandaa cup, kombe.
They have prepared the cup.
Kuko zawadi fulani wameandaa pale.
There is a big award they prepared.
Hata kama wamejiandaa wote kwenye mashindano hayo, lakini mshindi atakuwa mmoja.
Even though they have prepared all of them of the fighting, but there'll be only one fighter.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamejiandaa wote, lakini mshindi ataonekana mmoja, na ni lazima mshindi aonekane.
They have all prepared themselves, but the winner will only be one. And it must the winner to be there.
Ndio maana Paulo akasema pigana vita vilivyo vizuri ili umalize vizuri.
That is why Paul said, fight your fight. That is good. So you can finish well.
Unaweza Ukaanza vibaya, lakini ukijitahidi pale mbele, Mungu akakusaidia na ukapata vizuri.
You might start bad, but if you try your best forward, the Lord has helped you and you got the good things.
Huu mwezi wa 12, wakati wanafunzi walimaliza mitihani yao,
In this 12th month, when the students finished their schooling,
kila mtu alijua alifanya nini, kwa sababu tunakuwa kwenye mwisho.
everyone knew what they had done because we're at the end.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Nina binti wangu moja Ariana,
I have one, my ladies, Ariana.
aliniambia, "Daddy, tumekwisha kumaliza masomo, nataka uangalie report card yangu."
Father, we have finished school. I would like you to see my report card.
Haleluya. Sasa nikamuuliza kuko nini?
Amen. What is there?
Sema uangalie tu.
Just look at it.
Wakati niliangalia nikakuta mamaki zote alipata A, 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 A mpaka kumwisho A.
When I looked, I saw all of the grades. She received all A's until the end an A.
Yaani fasi zote ni A.
Everywhere was an A.
Hakuna kwenye alipata B.
There was no B.
Hakuna alipata C.
There was no C.
Yaani mark zote ni A.
All the marks was A.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aliniambia hivi, angalia report card yangu, kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba nimefanya vizuri daddy, inabidi uangalie kwa sababu nimepigana vita pamoja na wanafunzi wengine, tulikuwa kwenye mtihani nikafanya vizuri, na ndiyo maana ninajisifia hivi.
For she told me, look at my report card. For she had known I have done well. You have to see. For I have fought the fight along with other students. We were in a challenge and I did well. That is what I am praising myself for.
Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anasema hivi, katika vita ambavyo unavifanya, jitahidi ufanye vita vilivyo vizuri ili umalize vizuri.
And Paul says, with all the fights that you do, try your best to do the best fights so you can finish well.
Amen.
Amen.
Na kuna mfano mwingine, kwa mfano juzi ndo nilikuwa naangalia,
There's another example. 2 days ago, I was looking at it.
kuna kijana mmoja
There's one youth.
ni mfano wanaigiza na vimoja vinakuwaga vya kweli, kwa sababu mifano ni watu, mifano ni watu.
They just tell us these newses and others are real. The examples are people.
Kulikuwa kijana mmoja alikuwa kwenye barabara naomba.
There was one youth was on the road.
Wakati alikuwa naomba,
When he was praying,
alikuwa anavala biberebere, ni kama vile nguo hazina vizuri za kuchanika chanika tu, ni kama mtu mwenyewe ni hivyo mwenye kuomba omba.
the youth was wearing clean clothes. It is just a person to pray.
Na alipokaa kwenye barabara, kukaja familia fulani hivi, kuna baba, kuna mama, kuna binti wawili na kuna kuwa mwingine kijana mmoja hivi.
When she sat on the road, there came a certain family. There's a father, there's a mother, there's two ladies, and another youth man.
Na walipofika pale, yule kijana yule ambaye alikuwa anakaa chini akasema wampatie msaada ili kwamba wamsaidie, niseme hivyo.
And when they arrived there, that youth that was sitting down asked them to help him so that they can help him.
Na walipomsaidia, walipotia pesa kwenye ile kapu, yule kijana akawaambia hivi, hata kama umenipatia pesa hizi, lakini hamtafika 2026.
When they had helped the youth, they put money inside the cup. The youth told them, even though you have told me this money, you will not reach 2026.
Nimeona pale mbele hamtaingia kwenye 2026.
I saw ahead, you will not enter into 2026.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Sema mfano ni watu.
Amen. Example is people to finish well.
Sema kumaliza vizuri. Kijana kawaambia hivi, nimeona mnapendeza vizuri, nimeona mko kwenye safari.
This youth told them, I have seen you dressed well. I see that you're in a journey.
Na kwa safari yao walikuwa wanajiandaa, walikuwa wanakwenda kwenye airport, labda waende kwenye nchi nyingine.
And in that journey, they were preparing to go to the airport so they could go to another country.
Lakini kijana akamwambia hivi, nimeona hamtafika 2026.
But this youth told them, I've seen that you're not going to reach 2026.
Sasa yule mama karudia, unasema nini?
That mother came back. What are you saying?
Unaona sisi kuvaa kwetu hivi hatutafika 2026.
You see us just like this? We're not going to reach 2026.
Nani alikuambia hivyo?
Who told you this?
Unaona nani mwenye anafanana kama hatafika 2026 hapa?
Who looks like they're not going to reach 2026?
Na unasema kwamba hatutafika 2026.
And you say we're not going to make it to 2026?
Nani alikutabiria? Nani alikuambia hivyo?
Who has prophesied you this?
Yule mama akachukua kofi akampiga papa.
That mother took the slap and slapped
Yule kijana akaanguka chini.
and the youth fell down.
Wakati alianguka chini, akaendelea kusema hivi, hata kama mnanipiga, lakini ninawaambia hivi, hamtafika 2026.
And when he fell down, continued to say, even though you may slap me, but I'm telling you, you're not going to reach 2026.
Mungu aturumie sana.
God forgive us.
Unaweza kuwa unajisifia, lakini Mungu anajua.
You might be praising yourself, but the Lord knows.
Je, utamaliza vizuri au hautamaliza vizuri?
You're going to finish well, or you're not going to finish well.
Yule baba akakuja akasema, akaambia yule mke wake, anasema nini?
The father came and said, told his wife, what did he say?
Akasema hatutafika 2026.
We're not going to reach 2026.
Yule mwingine dada, yule binti akaambia mama yake hivi, achana na huyu msazi, tuwahi airport kwa sababu labda tusichelewe ndege, tuwahi.
The other lady, the daughter, told her mother, leave this crazy. We're going to the airport. Let us hurry so we cannot miss the flight.
Lakini kijana amemwambia hamtafika 2026.
But the young gentleman said, you're not going to make it to 2026.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Glory to God.
Ujumbe unapofika unahitaji kuambia kitu fulani ili kwamba uweze kujitayarisha.
The news had come. Needs to tell you something so you can prepare yourself.
Na ndio maana neno la Mungu linasema hivi, tengenezeni maisha yenu kwa sababu hamjui siku wala saa ambapo Bwana wenu atakuja, na akishakutana uko tayari, itakuwa vizuri sana.
That is what the Word of God says. Fix your life, for you do not know the time or the day when your Lord will come. And he finds you that you're ready. It will be very good.
Lakini kama uko tayari, itakuwa mambo mengine.
But if you're ready, it will be other things.
Amen.
Amen.
Yule mdogo, ule mwingine kijana mdogo ndo akamwambia hivi, lakini pamoja na lile
That's young one. The other young one told him this. But along with that,
mumwache huyu kijana, labda wenyewe anasema vinaweza kuwa ni vizuri.
leave this young. Maybe what he's saying, it might be well.
Amen.
Amen.
Lakini yule mama ambaye alipiga yule kijana akakamata sakosha akainyang'anya kwa nguvu, akasema twende.
But the mother that had slapped the young youth took the bag and took it by strength. Let us go.
Lakini wakati walifika mbele, yule baba akasema hivi, hatuendi hapa, turudie nyumbani.
When they reached forward, the father said, we're not going here. Let us go back home.
Na wakarudi nyumbani.
They went back home.
Haleluya.
Amen.
Lakini wanaenda wapi?
Where are they going?
Kwa airport.
They're going to the airport.
Sasa ajabu kilichofanyika ni hiki.
The shocking thing that happened is this.
Kuna gari ambayo walikuwa wamekwisha kuiandaa kwamba waende.
There's a car that they prepared to go in.
Ile gari ilifika pale mbele ikafanya accident.
The car reached forward. It did an accident.
Haleluya. Ile gari ikafanya accident.
Amen. The car did an accident.
Lakini kwa sababu walirudia,
But because they went back,
wakapita tena kwa ule kijana, wakasema tumesikia jinsi ulisema na utuhurumie, ingawaje tulikupiga, Mungu atuhurumie.
they went through the young gentleman again. We have heard what you had said, and forgive us. Although we slapped you, God forgive us.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Nini? Wangeendelea hawangefika.
If they continued, they would have not.
Na ni hivi Mungu anataka, ukisikia ujumbe wa Mungu anguka kwenye magoti ili kwamba Mungu aweze kukutakasa.
That is what the Lord wants. If you hear the word of God, go on your knees so that the Lord can clean you.
Haleluya.
Amen.
Mwaka huu wa 2025 una maneno mengi sana, umebeba vitu vingi sana, na shetani anajiandaa kivyake, na Mungu naye anaandaa walio wake.
This year of 2025, there are many words that have taken many things. And the devil prepares himself his own way. And the Lord prepares those who are his.
Maana walio wa Mungu watakuwa wa Mungu, na ambao watashupaza shingo zao, ambao hawatasikia maneno ya Mungu, basi wataenda na vya dunia, maana ni hivyo ilivyo.
All those that are God, they will be for God. And people who cut their necks, people who will not listen to the word of God, they will go with the world. For that is how it is.
Lakini watu wengi wanakuwa distracted kwa sababu ya vitu vya dunia.
But many people, they're distracted because of the things of the world.
Mungu anaweza kukuambia kwamba utapata hiki, lakini usikipate kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuja nyuma yako au vikaja mbele yako, ukaviona, na baada ya kuviona na ukawa attract na vile vitu, ukajikuta ulikuwa unaenda hivi, lakini umejikuta direction nyingine.
The Lord can tell you that you receive this, but you do not receive it. But there are other things that came behind you or came in front of you. You saw them. After seeing them, you were attracted to those things. You found yourself going this direction. You found yourself in another direction.
Nini?
What?
Kwa sababu haukufocus na vitu vyako.
Because you did not focus on your own things.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nasema kumaliza vizuri.
I say to finish well.
Maliza vizuri mwaka huu.
Finish well this year.
Unajua mwisho, hakuna mwisho ambao unaweza kuwa bila mwanzo.
You know the end. There is no end where there is no beginning.
Ni mwisho na mwanzo ni vitu ambavyo vinaenda pamoja.
The end and the beginning are things that go together.
Ni kama vile unaweza fumba na kufumbua macho.
It is like where you open and close your eyes.
Yaani unafunga, yaani mwanzo, na unafungua mwisho.
You close from the start and you open at the end.
Ni kama tic-tac tu, pampa.
It is just a little tic-tac.
Ni hivyo vinakuwa. Mwisho na mwanzo ni vitu ambavyo viko pamoja.
That is how it is. Starting and finishing the life together.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Haleluya.
Amen.
Ni kama vile tunakwenda kwenye tarehe 31 ya mwezi wa 12.
It is like we're going to the 31st of December.
Pale kwenye midnight pale.
When it is midnight,
Yaani hapo uko 2025 na hapo uko 2026.
just 2025 and it's 2026.
Ndio hivyo vilivyo.
That is how It is.
Lakini hakuna mtu mwenye alishazaliwa 2025 2026.
There's no one that's ever been born on 2025, 2026.
Hakuna mwenye alishazaliwa katikati ya miaka mbili.
No one has ever been born on both days.
Huyo mtu hajakuwaka huyo mtu.
There's never been that type of person.
Aiza huko huku, aiza ulizaliwa huku.
It's either you're here or you're born here.
Nasema hivi, maliza vizuri.
I say this, finish well.
Maisha yako uyatembeze vizuri na Mungu aende kukulinda.
Your life, drive it well. And God continue to bless you.
Ulifanya vitu vingi huku.
You did many things here.
Labda ulienda vibaya, lakini ninatamani uweze kuchange, uweze kuanza tena upya ili umalize vizuri.
You must have went bad. But I believe you are able to change. You can start again so that you can finish well.
Mungu amezungumza na vitu vingi na anatamani ahakikishe vile vitu umevipata.
The Lord has spoken to you many things, and He desires those things you received.
Nini? Baki kwenye mapenzi yake.
Stay within His love.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Acha nimalize na mfano huu.
Let me finish with this example.
Kulikuwa watoto fulani hivi wadogo.
There were kids, just these types of kids.
Hao watoto walikuwa wana crawl, walikuwa wanatambaa.
They were crawling.
Hao watoto walikuwa kama 4 hivi,
There were just 4 kids.
wakafanya competition.
They did a competition
Wakafanya kama vile ya mita 15.
for like 15 meters.
Wakaweka baluni 4 pale mbele.
They put 4 balloons at the end.
Kuna ya blue, yellow, pink na white.
There's a blue one, yellow, pink, and a white one.
Wakaweka pale mbele. Na kila mtoto wakampatia namba.
And every child, they gave them a number.
Wakasema hivi, ninyi watoto mutoke hapo mfanye racing.
They said this, you kids, you do the racing.
Mwende pale mle, kila mtu akamate baluni moja.
Everyone take their balloon.
Mwenyewe atakuwa wa kwanza.
Who will be the first?
Na hapa tumemwandalia zawadi kubwa.
We have prepared them a big gift.
Kuna pesa ambazo zimeandaliwa hapa, na hizi pesa zitapewa huyu mtoto na familia itainuka, labda wauze nyumba, sijui waenjoy maisha, kwa sababu ndo hivyo.
There's money that is prepared here. And this money will be given to the child. And the family will rise so that they can buy a house, they can enjoy their life. For that is how it is.
Sasa wale watoto wakajipanga pale, na kulikuwa watu wengi sana, ni kama vile stadium kubwa, watu wengi wa kushangilia, wanashangilia waone nani atapokea zile pesa, ni familia ya mtoto gani ambaye atawini zile pesa.
The kids prepared themselves there. There were many people. It is like a big stadium. Many people to praise. People were cheering. Who will receive the money? Which family, which child will win the money to finish well?
Nasema kumaliza vizuri, atakayemaliza vizuri huyo ndiye atapewa zile pesa.
Who finishes well, that is who will receive the money.
Sasa wale watoto wakapangwa kwenye line pale, wakapiga filimbi, watoto wakaanza kutambaa papa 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 papa, wanaenda wanaenda.
Those kids were on the line. They took the whistle. They started to crawl. They went, they went.
Sasa shida iliyotokea ni
The problem that came,
mtoto anaenda napiga, watu wanaanza kushangilia, wanapiga kelele, wanaona huyu mtoto anaenda sana kabisa, ndiye anakwenda kupokea ile baluni pale.
a child went, everyone was cheering. This child is going very fast. He's going to receive the balloon.
Sasa yule mtoto ambaye alikuwa na nguvu nyingi za kukimbia anaona huku pembeni wanapiga vile mishegere na vitu vingine, wengine wanatikisa maua, wengine wanasema kuya kuya, fanya mbio fanya mbio.
That child that had the strength to run sees on the side. They're playing the instruments. Others are putting the flowers. Others are saying, come, come, do fast.
Sasa mtoto anasikia mishegere huku na naona flowers huku, mawazo yake yakaenda kwenye maua, kaanza kusema ya hii maua ya pink iko mzuri, mie napendaka purple, napendaka yellow.
The child hears the instruments there and sees the flowers. All the thoughts are on the flowers. These are good flowers. I like the color purple. I like yellow.
Akasikia zingine kelele huku, mtoto akajisimamia yake kusema aende, hakwenda.
And heard other instruments. The child stood up to go, did not go.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Mzazi kuna piga kelele, wende wende, mtoto kumbe yuko anaona maua, anajisimamia yake.
The parents is making noise to go, but they're distracted.
Huyu wa huku anakimbia, anasikia kule, anaona vitu vingine, naye anajisimamia yake.
Another one is running. Hears, sees other things, and the other one stops.
Sasa watoto wakajikuta wamesha wamereve kureve, Wamewachanganya, hawaendi tena kule, wanapiga mkuje mkuje, wapi?
Everyone was distracted. They had ruined their minds. They're not going anymore that way. They tell them, come, come, no one.
Watoto hawaendi.
Kids are not going.
Amen, amen. Lakini kulitokea mtoto mmoja ambaye hakujali hivyo, akakroti na akaenda.
Amen. But there came one child, did not worry those things, started to crawl and went.
Na wakati alipofika pale mbele, wenzao ndo wakakuya kuzindimuka, hivi ni nini tunafanya?
When the child finished, the others came and said, what had we done?
Walipoenda kukimbia, wakakuta yule amekusha kufika kwenye baluni.
They went to run. They found that the child has got to the end.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Haleluya.
Amen.
Nasema maliza vizuri.
Finish well.
Kuna vitu ambavyo viko karibu na wewe
There are things that are close to you
ambavyo viko vinatuma hutamaliza vizuri, lakini ungali na chance ya kumaliza vizuri.
that are making you not finish well. But you still have a chance to finish well.
Nataka niseme maisha ya kiroho,
I would like to say the heart, the life of the Holy Spirit, we might reach 2026, but in your heart's world, you will still have a job
hata kama tunaweza kufika 2026, lakini kwa maisha yako ya kiroho utakuwa ungali na kazi ya kusema maisha yako uyamalize vizuri.
to say your life, to prepare it well.
Maisha ya kimwili ni kawaida, lakini maisha ya kiroho unayatengeneza namna gani?
The flesh is normal, but the Holy Spirit, how are you fixing it?
Yesu akikuja leo, inaweza kuwa ndio mwisho wako leo.
If Jesus comes today, it might be your end of today.
Yesu akikuja kwa dakika hizi, inaweza kuwa ndio mwisho wangu.
If Jesus comes during this second, it might be my last.
Lakini maliza vizuri.
But finish well.
Kama una neno na jirani yako, kama una problem na mke wako, kama una shida na watoto wako, kama una maneno na majirani, kama una maneno na kanisa, kama una shida za kiroho, tengeneza maisha yako, tayarisha roho yako, ndipo uwe mwisho mzuri wa maisha yako.
If you have a word with your neighbor, if you have a problem with your wife, if you have a problem with your children, if you have your neighbors, if you have words with the church, if you have problems with your heart, fix your life. Prepare your heart so that you can have a good ending.
Amen.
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 Wanawali 10 walijitayarisha vizuri.
They prepared themselves well.
Kila mtu alikuwa na taa, kila mtu alikuwa na mafuta, lakini misho yao wamoja ilikuwa vibaya.
Everyone had a light. Everyone had oil. But at the end, others were bad.
Amen.
Amen.
Kuna wengine walifurahi na kuna wengine hawakufurahi.
Others were happy. Others were not happy.
Waliojiandaa vizuri hao ndio walienda na bwana harusi.
They prepared very well. Those who were the one who went with the bridegroom.
Lakini wale ambao walivitia, lakini eske vitakuwa nini, vitakuwa nini, hao ndio waliishia njiani, hawakufaulu chochote.
Those who were there, oh, will it be? Will it? How will it be? Those are, they stopped on their way. They did not get any gain.
Lakini nakutakia mwaka mzuri, ili mwaka uwe wa baraka, mwaka wa amani, mwaka wa nguvu, mwaka wa kuendelea mbele, mwaka wa uamsho.
But I wish you a good, so that the year can be a year of blessing, a year of peace, a year of strength, a year of continuance, a year of wakeness.
Familia yako iinuke, maisha yako yawe mbele.
Your family should awaken. Your life should be forward.
Kama hukupata kazi upate kazi, kama ulizarauliwa uinuliwe, kama walikutupilia mbali, lakini mwaka uwe mwaka mzuri, umalize vizuri na uanze mwaka tena vizuri.
If you do not receive a job, you receive a job. If you were looked down, you were raised. If they put you fire, the year is good. You finish good and you start the year good.
Kama huu mwaka ulikuwa magonjwa sana, lakini Mungu akutangulie mbele, umalize vizuri, na mwaka ambao utauanza uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wenye nguvu, mwaka wa mafanikio katika maisha yako, aidha ya kiroho, aidha ya kimwili.
If this year you were sick, but the Lord go ahead and you should finish well. And the year that we're going to start should be a year of blessing, a year of strength, a year of success and prosperity in your life, or in your heart, or it can be with the Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Taka amani na watu wengine,
Be peace with everyone.
utake amani na watu wengine, na ndivyo Mungu atakwenda kuokoa maisha yako.
Want peace with everyone. And that is what the Lord will save your life.
Neno la kwanza, uwe na bidii.
First word, have courage.
Bidii, bidii ya kuomba na kusoma neno la Mungu.
Courage to pray and to read the word of God.
Na neno la pili, uwe na nguvu, nguvu za kusaidia, uwe na energy.
Have strength. Strength to help.
Na jambo la tatu, uwe na imani ambayo itakusaidia kuweza kuimarisha maisha yako ya kiroho aidha ya kimwili, na hili litakusaidia katika maisha yako.
The word thing, have faith. That will help you so you can prepare your life, your heart or your flesh. And this will help you within your life.
Mungu atubariki.
God help us.
Amen.
Amen.